Mi hapo bwana umenigusa kidogo. Hapo kwenye kuchagua jinsia hapo. Nawezaje kuchagua mtoto wa kiume? Nawezaje kuchagua kupata mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa faida ya mfuatiliaji?
Ni mada pana, lakini nitaeleza tu kiufupi tu ni kwamba kama mtu anataka kuchagua jinsia, cha
Ndio.
Mm.
kwanza kabisa lazima ausome mzunguko wake.
Mm.
Na unapousoma mzunguko wako huwezi kusoma mzunguko ambao umevurugika.
Mm.
Lazima kwanza ahakikishe kwamba anakula vizuri kama kitabu changu hiki cha sayansi ya homoni kinavyoeleza.
Mm.
Ndio.
Baada ya kula vizuri atakuwa anayepata siku zake kwa wakati ule ambao yani wakati kulingana na mzunguko wake.
Mm.
Mm.
Kama anapata tarehe 25 basi itakuwa tarehe 25, tarehe 25. Kama anapata tarehe 27, tarehe 27, tarehe 27. Kama anapata tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30.
Mm.
Mzunguko wa mwanamke unapojirudia tarehe zile zile ndo usalama wa mzunguko. Lakini mzunguko wa mwanamke mara unakuwa mfupi sana, mara unakuwa mrefu sana, hivyo ndio haishauriwi.
Ah. Mm. Mm.
Baada ya kuwa ameusoma mzunguko wake ukoje, lazima pia atumie vipimo kuweza kujua ni wakati gani huwa yai linatoka.
Mm.
Mm.
Njia hii ataifanya kwa kutumia kipimo kinachoitwa Ovulation Prediction Kit.
Mm.
Kwa Ovulation Prediction Kit ni vipimo ambavyo vinauzwa katika pharmacy mbalimbali. Anaweza akaenda sehemu yoyote akasema naomba Ovulation Prediction Kit, akapewa OPK.
Mm.
Baada ya kupewa basi atakuwa anachukua sampuli ya mkojo asubuhi kuanzia siku ya 10 ya mzunguko wake.
Mm.
Ndio.
Anachukua, anapima, anaangalia, anachukua, anapima, anaangalia. Atakapoona mistari miwili kama ile mistari ambayo inatokea wakati ana ujauzito, mistari hiyo huashiria kwamba yai ndani ya masaa 36 linaweza likatoka.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama anataka mtoto wa kiume anatakiwa ashiriki tendo la ndoa baada ya yai kutoka. Lakini kama anataka mtoto wa kike anatakiwa ashiriki kabla ya yai kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kile kipimo cha OPK
Mm.
Mm.
akijasoma positive, akishiriki huku nyuma anapata mtoto wa kike.
Ndio.
Lakini akishiriki baada ya kile kipimo kusoma, yani kesho yake, kimesoma leo yeye akashiriki kesho yake au kesho kutwa, atapata mtoto wa kiume.
Mm. Wa kiume. Sawa sawa.
Jamani, hakuna uchawi hapa. Mambo yote yako humo kwenye kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba.
Na ugumba.
Bwana, hakuna uchawi. Yani wewe tu unachokitaka unapanga, na huwezi kupanga kama hauna huu mwongozo. Lazima ujue siku zako, lazima ujue homoni zako zipo sawa. Huwezi kujua kama hujapitia hichi kitu cha sayansi ya homoni na ugumba.
Na ugumba.